Qala almuallif rahimahullahu ta'ala: wassalawatu alkhamsu jaizatun khalfa man sallaita khalfahu illa an yakuna jahmiyan fa innahu mu'attilun, fa in sallaita khalfahu fa'id salataka, wa in kana imamuka yawma aljum'ati jahmiyan wa huwa sultanun fasalli khalfahu wa a'id salataka, wa in kana imamuka min as-sultani wa ghayrihi sahiba sunnatin fasalli khalfahu wala tu'id salataka. Amesema muallif Allah amrehim, wassalawatu lkhamsu jaizatun, na sala tano inajuzu, khalfa man sallaita khalfahu, kusali nyuma ya yule ambaye umesali nyuma yake, illa an yakuna jahmiyan, isipokuwa imamu akiwa jahmiya haitojuzu. Fa innahu mu'attilun, hakika yeye anapinga sifa na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in sallaita khalfahu, na ikiwa utasali nyuma ya jahmiya, fa'id salataka, bas uirudie sala yako. Wa in kana imamuka yawma aljum'ati jahmiyan, na ikiwa imamu wako wa siku ya aljumaa, yani katika sala ya aljumaa ni jahmiyan, wa huwa sultanun, na yeye ni mtawala, fasalli khalfahu, basi sali nyuma yake, kwa kuwa yeye ni mtawala amiri, sali nyuma yake. Wa a'id salataka, na uirudie sala yako baada ya kumaliza sala na huyo amiri, uirudie sala yako hiyo. Wa in kana imamuka min as-sultani wa ghairihi, na ikiwa imamu wako kutokana na mtawala na asiyekuwa mtawala, sahiba sunnatin, imamu huyo ni mtu wa sunna, fasalli khalfahu, basi usali nyuma yake, wala tuid salataka, na wala usirudie sala yako. Ta'liq. Qawluhu wassalawatu alkhamsu jaizatun khalfa man sallaita khalfahu, hadhihi mas'alatu al-imamati fi salati, haya ni mas'ala ya uimamu katika sala. Man alladhi yasihu an yakuna imaman, ni nani ambaye anasihi kuwa imamu? Walladhi la tasihhu imamatuhu, na ni nani yule ambaye ausihi uimamu wake? Awalan, sehemu ya kwanza, idha kana alimamu huwa sultana, itakapokuwa imamu yeye ndiyo sultan, mtawala, amiri, imam, khalifa, fahadha yusalla khalfahu, imamu huyu husaliwa nyuma yake kwa kuwa yeye ni mtawala. Kama yati, kama ufafanuzi unavyokuja, duna nadharin, bila ya kuchunguza, ila baadhi mumarasatihi, baadhi ya matendo yake anayoyafanya, allati, ambayo, yakunu fiha ma'siyatun, yanakuwa ndani yake maasi, au mukhalafatun, au ndani yake kuna mikhalafa, haliangaliwi hilo. Ma lam yakhruj ani dini, maadamu tu maasi hayo na mikhalafa hiyo haimtoi katika dini, tasali nyuma yake, wala hutoangalia hayo matendo yake ambayo kwamba anayafanya, ikiwa matendo hayo hayamtoi katika dini. Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam amara bisalati khalfahum, ameamrisha kusali nyuma ya hao watawala, nyuma ya maamiri. Liajli jam'i lkalimati, kwa ajili ya kukusanya kalima, neno lao liwe moja. Wa adami tafarruqi, na kwa ajili ya kupatikana hali ya kutokuwa na farqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha watu wasali nyuma ya amiri kwa ajili ya i'tisab. Famahma kana indahu min adh-dhunubi wal maasi, vyovyote itakavyokuwa yeye anayo madhambi na maasi, ma lam yasil ila haddi al-kufri, iwapo maasi hayo na madhambi hayo hayajafikia ukomo wa kufru, fa innahu yusalla khalfahu, hakika imamu huyo sultani huyo usaliwa nyuma yake. Min ajli jam'i lkalimati, kwa ajili ya kulikusanya neno la umoja, na hiyo ndiyo i'tisam aliyoiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, hususan Fil jum'i wal a'yadi, hasa hasa katika sala za Ijumaa na sala za Idi. Sala ya Ijumaa anasalisha amiri, sala ya Idi anasalisha amiri, watu wote watasali nyuma yake kwa ajili ya kukusanya kalima. Wakadhalika fil faraidhi, na hivyo hivyo watasali nyuma ya mtawala huyo, amiri huyo, katika sala za faradhi, sala zote tano watasali nyuma yake. Wa in kana waliyul amri jahamiyan, na ikiwa mtawala aqida yake yeye ni aqida ya kijahamiya, yeye ni jahmi, fa innaka tusalli khalfahu, hakika yako tasali nyuma yake. Waliyul amr ni jahmiya, wewe utasali nyuma yake. Wa tuidu salataka, na utairudia sala yako. Thaniyan, jambo la pili, idha kana al-imamu al-fasiqu ghaira sultan, pindi atakapokuwa imam ni fasik na wala si mtawala kama tulivyoona hapo nyuma. Fahadha mahallu khilafin baina alulamai ala qawlaini, katika masala haya hapa ni pahali ambapo kuna khilaf juu ya masala haya. Mahali hapa kuna khilaf baina ya ulama ala qawlain, juu ya kauli mbili. Ulama juu ya masala ya kusali nyuma ya imamu fasiq, nyuma ya imamu mubtadi, na hali ya kuwa yeye si mtawala, kuna kauli mbili. Alqaulu alawwal, kauli ya kwanza, baadhi ulamai yashtaritu fihi aladalata, baadhi ya ulama wanaweka sharti kwa fasiki huyo awe mwadilifu. Ikiwa imamu si mwadilifu, fala tasihu khalfa alfasiqi, wala isihi kusali nyuma ya fasiq. Alladhi yati kabiratan min kabairi dhunubi duna shirki, ambaye anayaendea makubwa miongoni mwa madhambi makubwa kinyume na shirki. Qalu, wakasema la yusalla khalfahu, hapasaliwi nyuma ya asiyekuwa mwadilifu. Kila aliyekuwa fasik anayaendea madhambi makubwa kinyume na shirki, hapasaliwi nyuma yake. Liannahu laysa biadlin, kwa sababu yeye si mwadilifu. Wala yutakhadhu imaman, na wala hafanywi imamu. Hii ni kauli ya kwanza. Pameshartiwa imamu awe ni mwadilifu, akiwa fasik hapato sihi kusali nyuma yake. Alqaulu al-akhar, kauli ya pili, Maadama annahu muslimun, madamu ya kwamba yeye ni Muislam, watasihu salatuhu fi nafsihi, na inasihi sala yake aliyoisali yeye mwenyewe binafsi, ile sala aliyosali yeye kama yeye binafsi, sala yake ina sih. Fa innaha tasihu salatu khalfahu, basi itasihi kusali nyuma ya imamu huyo maadamu yeye ni Muislam na akisali sala yake inasihi, basi hapo itasihi kusali nyuma yake. Fayusalla khalfa kulli muslimin, patasaliwa nyuma ya kila imamu aliyekuwa Muislam. Walau kana indahu shay'un min almaasi duna shirki, japo atakuwa na kitu kinachotokana na maasi kinyume na shirki, labda mwizi, muongo, msengenyi, musbil, buruza nguo, nanyoa ndevu, vuta sigara na mfano wa madhambi mengine yasiyokuwa hayo. Waduna alkufri, na maasi yake yako kinyume na kufuru. Wawezekana anafanya bid'a, lakini bid'a anayoifanya siyo mukaffara, bali ni mufassaqa. Fa innahu yusalla khalfahu, basi hakika yeye patasaliwa nyuma yake. Wa hadha dhahiru kalami almusannif, na huu ndio uwazi wa maneno ya mtunzi hapa. Baada ya kumaliza hapa, nilipenda tuliangalia hili kwa kina kwa ajili ya faida zaidi. Kuna fatwa hapa aliuliza al-Allama al-Sheikh Ibn Baz rahimahullah kuhusiana na kusali nyuma ya mubtadi. Swali lilikuwa kama hivi ifuatavyo: ma hukmu almuqim fi baladin ahlihi mutamassikuna bilbid'ati hal yasihhu lahu an yusalli ma'ahum salatu aljum'ati waljama'ati au yusalli wahdahu au tasqutu anhu aljum'ah? Wa idha kana ahlu sunnati bibaladin aqallu min 12 fahal tasihhu lahum aljum'a am la? Ipi hukmu ya mkazi wa mji katika mji ambao watu wake ni wenye kushikamana na bid'a? Je, inasihi kwa mkazi huyo wa mji huo kusali pamoja nao sala ya Ijumaa na jamaa, au asali peke yake, au inaporomoka kwake yeye sala ya Ijumaa? Na ikiwa watu wa sunna katika mji huo ni wachache, Hawazidi kiwango cha watu 12. Je, inasihi kwa watu hao kusimamisha swala ya Ijumaa ya kwao binafsi wakaiepuka Ijumaa ya watu wa bid'a au aisihi? Kuna maswali mawili sehemu moja hii. Moja, kusali nyuma ya maimamu wa bid'a kwa kuwa wao ndio watu wa mji, itajuzu ama haijuzu? Au Ijumaa itaporomoka kwetu sisi? Lakini swali la pili, sisi wana sunna katika mji fulani ni wachache, hatuzidi 12, itajuzu na itafaa kusimamisha Ijumaa? Jawabu ni kama ifuatavyo: inna iqamata aljumaa wajiba ma'a kulli muslimin au fajirin, fa idha kana al-imamu fi al-jum'ati la tukhrijuhu bid'atuhu 'an al-islam fa innahu yusalla khalfahu. Hakika kuisimamisha Ijumaa ni wajibu pamoja na kila Muislamu au muovu, na ikiwa imam katika sala ya Ijumaa ni mubtadi na bidaa yake haimtoi katika Uislamu, hakika imamu huyo patasaliwa nyuma yake. Qala al-Imam Abu Ja'far at-Tahawi rahimahullahu fi aqidatihi al-mashhura, amesema al-Imam Abu Ja'far at-Tahawi Allah mrahim katika aqida yake iliyokuwa mashuhuri, wa nara as-salah khalfa kulli barrin wa fajirin min ahli al-qibla wa ala man bata minhum. Intaha. Na sisi ahli sunna tunaona kusali nyuma ya kila mwema na muovu miongoni mwa watu wa qibla, yani Waislamu, na kumsalia aliyekufa miongoni mwa Waislamu. Msimamo wetu sisi twaona, bali twaitakidi inajuzu kusali nyuma ya kila mwema na nyuma ya kila aliyekuwa muovu, maadamu tu ni Muislamu. Pia kumsalia aliyekufa katika Waislamu, mwema au muovu. Qala ash-sharihu li hadhihi al-aqida, akasema mshereheshaji wa aqida hii, wa huwa min al-ulama'i al-muhaqqiqin fi sharhi hadhihi al-jumla, na yeye ni miongoni mwa ulama wenye kuhakiki, ni katika wanachuoni wenye kuhakikisha mambo katika sherhe ya jumla hii. Qala sallallahu alayhi wasallam, mshereheshaji amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, sallu khalfa kulli barrin wa fajirin, salini nyuma ya kila aliyekuwa mwema na aliyekuwa muovu. Rawahu Makhul an Abi Huraira radhiyallahu anhu wa akhrajahu ad-Daraqutni wa qala Makhul lam yaliq Aba Huraira wa fi isnadihi Muawiya bin Salih mutakallamu fihi. Katika isnadi yake kuna Muawiya bin Salih ambaye wanachuoni wamezungumza kuhusiana na huyu. Waqad ihtajja bihi Muslim fi sahihihi, lakin ameifanya hadithi hii ni hujja Imamu Muslim ndani ya sahihi yake. Kwa maana Imamu Muslim ameifanya hadithi hii kuwa ni hujja. Wa akhraja ad-Daraqutni aidan wa Abu Dawuda Na ameipokea Daraqutni vile vile na Abu Dauda an Makhuli an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam as-salatu wajibatun alaykum, sala ni wajibu juu yenu, ma'a kulli muslimin, pamoja na kila Muislamu, barran kana au fajiran, ni mamoja alikuwa mwema au muovu. Wa in amila alkabair, japo atafanya matendo makubwa, madhambi makubwa, ni wajibu kusali nyuma yake. Waljihadu wajibun alaikum, pia kupigana jihadi ni wajibu juu yenu, maa kulli amirin, pamoja na kila amiri, barran kana au fajiran, ni mamoja alikuwa mwema au muovu. Wa in amila alkabair, japo amiri huyo alifanya madhambi makubwa. Wa fi sahihi al-Bukhari, na ndani ya sahihi Bukhari imeelezwa anna Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, Abdullah ibn Umar Allah mwiradhi, kana yusalli khalfa al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, alikuwa anasali nyuma ya Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Man hu? Abdullah ibn Umar. Nani huyu? Ni sahaba. Hajjaj ibn Yusuf nani? Ni tabi. Kwa hiyo Ibn Umar alisali nyuma ya Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Wakadha Anas ibn Malik, na hivyo hivyo Anas ibn Malik alisali nyuma ya, nukta muhimu hizi, Ibn Umar alisali nyuma ya Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Vile vile Anas ibn Malik alisali nyuma ya Hajjaj ibn Yusuf. Ipi hali ya Hajjaji huyu? Fakana al-Hajjaj, alikuwa huyu Hajjaj fasiqan dhaliman, ni fasiq tena dhalim. Masahaba hawa walijua ufasiki wake na udhalimu wake, lakini walisali nyuma yake. Hii ni ndani ya Sahihi Bukhari. Wa fi sahihihi aidan, na katika sahihi yake vile vile, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yusalluna lakum, watakusalisheni nyinyi, wakusalisheni nyinyi, fa in asabu falakum walahum, wakipatia mtalipwa ujira nyinyi na wao pia watapata ujira. Wa in akhtau falakum wa alayhim, na wakikosea basi mtalipwa ujira nyinyi na watalipwa madhambi wao. Nyinyi mtasali nyuma yao, wakipatia sala yao itakuwa imesibu sala yenu nyinyi na wao, na wakikosea katika kukuswalisha kwenu nyinyi sala yenu itakuwa imesibu na madhambi yatakuwa juu yao. Rawahu al-Bukhari fi al-adhani, ameipokea Imamu Bukhari katika adhana, mlango wa adhana, Raqam ya hadithi ni 653. Kadhalika ameipokea Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala. Tayib. Wa an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, na kutoka kwa Abdullah ibn Umar Allah amuirad, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, sallu ala man qala la ilaha illa Allah wa sallu khalfa man qala la ilaha illa Allah. Salini, msalieni yule ambaye amesema la ilaha illa Allah, kwa maana ni mayit. Msalieni mayit ambaye amesema la ilaha illa Allah. Wasallu khalfa man qala la ilaha illa Allah, na salini nyuma ya aliyesema la ilaha illa Allah. Akhrajahu ad-Daraqutni min tariqin, kutokana na njia moja, wa dha'afaha, na akaidhofisha hadithi hii katika kitabu al-Eidain. Tayib, baada ya kuleta dalili hizi, kisha akasema i'lam rahimakallahu wa iyana, jua Allah kurehemu na sisi, annahu yajuzu lirrajuli an yusalli khalfa man lam ya'lam minhu bid'ah man lam yu'lam. I'lam rahimakallahu wa iyyaka annahu yajuzu lirrajul, inafaa kwa mtu an yusalli khalfa man lam ya'lam minhu, kusali nyuma ya mtu ambaye hajui kutokana na yeye bid'a, kwamba anafanya matendo ya bid'a, wala fusqan, wala ufasiq, biittifaqi al-a'imma. Kama humjui tasali nyuma. Walaysa min sharti litimami, na si sharti ya kumfuata imam, an ya'lama al-ma'mum, ajue maamuma i'tiqad imamihi, itikadi ya imamu wake, wala an yamtahinahu, wala maamuma haifai kumtihani imamu. Fayaqul, maamuma akamwambia imamu wake, madha ta'taqid, unaitakidi nini wewe? Bal yusalli khalfa almastur alhali, bali asali nyuma ya mwenye hali iliyostirika. Simjui, ndio maana unamuuliza. Sali nyuma ya yule ambaye hali yake imestirika. Walau salla khalfa mubtadi'i, na lau kama mtu atasali nyuma ya mubtadi'i, yad'u ila bid'atihi, anayewalingania watu katika bidaa yake, au fasiqi, au anawaita katika ufasiq, dhahirul fisq, ufasiq uliokuwa wazi. Wa huwa al-imamu ratibu, naye ni imamu ratib. Imamu ratib ni yule ambaye anajulikana msikiti fulani, imamu fulani, lakini imamu huyo anawaita watu katika bid'a na kuwaita watu katika ufasik wazi wazi, lakini yeye ni imamu ratib alladhi la yumkinuhu salatu illa khalfahu, imamu ambaye haiwezekani kusali ila nyuma yake, ka imami aljum'ati wal idaini, kama imamu wa Ijumaa na idi mbili, wal imamu fi salati alhaji, na yeye ndo akapangwa imamu katika sala zote za hija, biarafa, katika eneo la Arafa, wa nahwi dhalika, na mfano wa maeneo hayo. Fa innal ma'muma, hakika ma'muma, yusalli khalfahu, atasali nyuma yake, Inda ammatu salafi wal khalafi, na huu ndo msimamo wa salafu wote na khalafu wote. Waman taraka aljumaa, na mwenye kuacha sala ya Ijumaa, wal jamaa, na jamaa, khalfa al-imam al-fajir, nyuma ya imamu muovu, fahuwa mubtadi'un, basi yeye ni mtu wa bid'a inda akthari ulama, kwa wanachuoni wengi wa ahli sunna wal jamaa. Wasahih, na msimamo uliokuwa sahihi, annahu yusalliha wala yuiduha, hakika yeye anatakiwa aisali sala hiyo nyuma ya imamu na wala hairudi. Fa inna sahabata radiyallahu anhu, hakika masahaba radhi za Allah ziende juu yao, kanu yusalluna aljumaa, walikuwa nasali Ijumaa, waljamaa, na jamaa, khalfa alfujjar, nyuma ya waovu, wala yuidun, na wala hawarudii sala zao. Kama kana Abdullah ibn Umara yusalli khalfa al-Hajjaj ibn Yusuf, wakadhalika Anas ibn Malik radiyallahu anhu kama taqaddama, kama alivyokuwa Abdullah ibn Umar anasali nyuma ya Hajjaj, kadhalika Anas ibn Malik, kama maelezo walivyotangulia, walikuwa wanasali na wala hawarudii sala zao. Kadhalika Abdullah ibn Mas'ud, mwingine huyu vile vile Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu wa ghayruhu, na mwingine asiyokuwa yeye, yusalluna khalfa alwalid, walikuwa wanasali nyuma ya Walid ibn Uqbata ibn Abi Mu'ayt, Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt, Ibn Mas'ud na wengine walisali nyuma ya Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt. Hali yake ilikuwaje huyu? Tumeshajua hali ya Hajjaj ibn Yusuf ya kwamba alikuwa ni fasik, ni dhalim. Huyu Walid ibn Uqba wa kana yashrabu al-khamr, alikuwa anakunywa pombe, alikuwa mlevi. Hatta annahu salla bihim as-subha marratan arba'an, ilifikia wakati mmoja aliwasalisha sala ya subhi mara moja, aliwasalisha sala ya subhi rakaa nne. Subhi rakaa ngapi? Yarhamukallah. Ilifikia huyu bwana baada ya kuwa amelewa, salatu subhi akawasalisha rakaa nne. Baada ya kumaliza rakaa zile nne, thumma qala, kisha akasema mtawala huyo, azidukum, nikuzidishieni, mnataka tuongeze sita? Nini alijibu Abdullah ibn Mas'ud? Faqala lahu Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud akamjibu, ma zilna ma'aka mundhu al-yawm fi ziyada, hatutoacha kuwa pamoja na wewe kuanzia leo katika kuzidisha. Wewe si mtawala umezidisha. Hatutoacha kuwa pamoja na wewe kuanzia leo tunazidisha. Kwa maana ukiswalisha ukiswali nne, si tutaswali ngapi? Kuna hadithi huko nyuma mmeiona nyinyi kwamba watakuswalisheni, wakipatia mmepatia wote, na wakikosea wao Wamekosea wao, naam. Kwa hiyo ambie ukizidisha tutazidisha, twende baba. Kwa hiyo hii ni dalili ya kujulisha kwamba kauli iliyokuwa sawab ni kuto kurudia. Wa fi sahih, pia imeelezwa katika sahih anna Uthman radhiyallahu anhu, hakika Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, lamma husira, zama alipozingirwa, salla binnas shakhsun, mtu mmoja ndiye ambaye aliwasalisha watu. Fasala sailu Uthman, muulizaji akamuuliza Uthman ibn Affan, innaka imamu amma, wewe ndio imamu wa watu wote. Wa hadha alladhi salla binnas, na huyo ambaye amewasalisha watu, imamu fitna, ni imamu wa fitna, inakuwaje? Faqal Uthman ibn Affan akasema, yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, na salata, hakika sala, min ahsani ma ya'malu nnas, ni miongoni mwa matendo mazuri zaidi ambayo wanayafanya watu. Fa idha ahsanu fa ahsin ma'ahum, wakisali vizuri sali vizuri pamoja nao. Wa ina asau fajtanib isaatahum, wakifanya mabaya, wakifanya vibaya na uovu, jiepushe na uovu wao. Kwenye sala hapo wakija kuswalisha, swali nyuma yao, sababu ni jambo zuri hili. Lakini wakitoka hapa wakafanya mambo mengine ya kiuovu, jiepushe na uovu wao. Kwa hiyo kwenye sala fuata sala wanaoswalisha, sababu ni jambo zuri hili. Mambo mengine watakayoyafanya ya kiuovu, jiepushe na uovu wao. Hapa tunaona Uthman ibn Affan anaruhusu kusali nyuma ya mtu muovu fasik. Walfasiq walmubtadi salatuhu fi nafsiha sahiha, mtu fasik na mtu wa bid'a sala yake mwenyewe ni sahihi. Fa idha salla alma'mum khalfahu, atakaposali maamuma nyuma yake, lam tubtil salatuhu, haibatuliki sala yake. Lakin innama kariha man kariha salatu khalfahu, kuna angalizo. Lakin hakika si vinginevyo, ulamaa wengine wameona kuwa ni karaha kusali nyuma ya yule ambaye ni karaha nyuma yake. Wameona kuwa ni karaha kusali nyuma ya mtu ambaye ni karaha kusali nyuma yake, kwa maana mtu muovu. Lianna al-amra bil ma'ruf, kwa sababu kuamrisha mema, wanahyi anil munkar, na kukataza mabaya, wajibu. Kwa hiyo akiwemo imamu muovu, jukumu letu sisi kufanya nini? Kuamrisha na kumkataza mabaya anoyafanya. Wa min dhalik anna man adhhara bid'ata, yule mwenye kudhihirisha bid'a, wa fujuran, na uovu, la yutarattab imaman lilmuslimin, hawekwi na afanywe imamu wa Waislamu. Yule ambaye anadhihirisha uovu na bid'a, huyu hafanywi imamu na Waislamu. Fa innahu yastahiqu at-ta'zir hatta yatuba, kwa sababu yeye mwenyewe anastahiki kufanyiwa ta'zir, kuadhibiwa mpaka atubu makosa yake anayoyafanya waziwazi. Kwa hiyo huyo hafai kufanywa imam. Kwa hiyo wale wamesema kuwa ni karaha, eh? Fa in amkana hajruhu, ikiwezekana kumuhama, hata yatuba, mpaka atubu, Huyu imamu ikiwezekana kumuhama mpaka atubu, kana hasanan, itakuwa ni vizuri zaidi. Wa in kana ba'dhu nnas, ikiwa baadhi ya watu, idha taraka salatu khalfahu, wakiacha kusali nyuma yake, wasalla khalfa ghair, wakasali nyuma ya imamu mwingine, atharu dhalik, kuna athari katika hilo, fi inkari lmunkar, katika kukemea munkar wa yule imamu anayeswalisha pale, hata yatuba, ili atubu huyu, au atengwe na watu, au ajitenge, au akome na aache kutokana na madhambi anayoyafanya, itakuwa ni bora zaidi. Kwa mfano wa imamu kama huyu, idha turika salatu khalfahu, watu wakiacha kusali nyuma yake, kana fi dhalika maslaha, kutakuwa kuna maslahi shar'iyya ya kisheria. Walam taftu alma'mum jumaa wala jamaa, na mtu itakuwa impiti Ijumaa wala jamaa, kwa maana kuna imamu mwingine hapo, kumwacha huyu kuna maslahi, utaenda kusali hapo kwenye imamu ambaye yuko sawasawa. Ama ikiwa kuacha kusali nyuma ya imamu huyu wa bid'a kutamfanya yeye aache jamaa, imkose jamaa na imkose Ijumaa, fahuna la yatruku sala, basi huyu maamuma hatoacha kusali khalfahu, nyuma yake, na hakuna anayeacha illa mubtadi'un mukhalifu lissahabati radhiallahu ta'ala anhu. Ikiwa anaacha Ijumaa, anakaa tu nyumbani, akiulizwa kwamba misikiti yenyewe yote maimamu ni mafasik, hawajamkufuru taghut, haachi hilo ila yule aliyekuwa anayewakhalif masahaba radhiallahu ta'ala anhu. Mefahamika vizuri? Kwa alizungumza maneno mengi mengi mengi, lakini mwishoni kule akawa ameuliza, je, yafaa kusali Ijumaa ikiwa sisi watu wa sunna katika mji tuko watu wachache, itafaa kusali Ijumaa watu 12 tu? Jawabu pia alimjibu, itajuzu kusali Ijumaa watu 10 na ngapi? 12, na hata kama mkianzia watu watatu watatu, itajuzu nyinyi kusimamisha sala ya Ijumaa. Ama masharti ambayo yamewekwa na ulama ya kwamba sala ya Ijumaa haisihi ila kwa watu 40 au watu 12 au chini ya kiwango hicho au zaidi ya kiwango hicho, masharti haya hayana dalili ambayo inategemewa katika hilo, fima na'lam, katika yale ambayo tunayajua. Wa innama alwajib an tuqama fi jamaa wa aqalluha thalatha, kilicho wajib Ijumaa isimamishwe kwenye watu wenye jamaa, na uchache wa jamaa ni watu wangapi? Watatu. Wa huwa qawlu jamaa min ahli alilm, na hii ndio kauli ya jamaa miongoni mwa ahli alilm. Wakhtarahu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, na hii ndio kauli aliyoichagua Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wa huwa as-sawabu kama taqaddama. Tayyib, wallahu a'lam bisawabi.